I would like to thank the Ministry of Foreign Affairs and East African Cooperation of the United Republic of Tanzania and the Embassy of Tanzania in Korea for taking this event to fruition. I recognize the preparatory works jointly done by the Ministry of Livestock and Fisheries as well as the Ministry of Blue Economy and Fisheries in Zanzibar in hosting this forum. The theme, Post-COVID Changes and Challenges in the Fisheries Sector of Africa and Future Cooperation, resonates on deepening economic cooperation in the fisheries and maritime sectors between Korea and Africa. It also brings in a wider opportunity for dialogue between establishment of fisheries and aquaculture projects and in promoting and strengthening our collective blue economy aspirations. Moreover, and equally important in the discussions will be on how to address the challenges and prospects of African fisheries and aquaculture industry, sustainable management of fisheries and aquaculture resources, overseas development assistance that Korea provides in blue economy, combating illegal fishing and protecting our exclusive economic zones, and applying research and new technologies in fisheries and aquaculture.
Leo tumekuwa na mkutano wa 9 wa Korea Africa kwa maana ya KORAF. Bahati kubwa umefanyika Zanzibar, umefanyika Tanzania, umefanyika Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa kuendeleza mashirikiano yaliyopo kati ya Tanzania na Korea, mashirikiano ambayo yapo kati ya Zanzibar na Korea. Lakini pia tutaongeza maeneo zaidi ya mashirikiano yakiwemo ya uvuvi, uvuvi kwa maana ya artisanal, uvuvi mdogo mdogo, uvuvi wa bahari kuu. Lakini pia tutakuwa na mashirikiano kwenye mambo mengine mbalimbali yakiwemo ya ufugaji wa viumbe maji kwa maana ya aquaculture. Tunashirikiana katika pia uimarishaji na uwezeshaji wa wananchi hasa kina mama katika suala zima la mwani. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa, pale tunapohifadhi kuna tija kubwa ambayo inapatikana. Kwa hiyo niwahimize na kuwaomba wananchi wa Zanzibar waendelee kuhifadhi mazingira ya bahari, waendelee kuhifadhi bahari, waache utaratibu wa kutumia zana haramu za uvuvi kwa sababu ni tishio la nchi yetu. Lakini pia la mwisho, tujitokeze Wazanzibari kwenye kufuga mazao ya baharini. Tumeona kuna kamba sasa hivi wa maji ya baridi ambao tumeambiwa wanapendwa sana na watalii hasa ambao hawatoki katika maeneo ya bahari. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo ipo katika sekta hii ya uchumi wa bluu hasa ya ufugaji wa viumbe maji.
Mkutano huu wa kwanza ulifanyika Afrika Kusini na umefanyika kwa miaka yote nchi za Afrika Magharibi. Kwa mara ya kwanza unafanyika katika eneo la Bahari Hindi, yani mashariki mwa bara la Afrika, na unafanyika Zanzibar mara kwanza. Kwa nini Zanzibar? Kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussen Ali Mwinyi katika mkutano wa mabalozi tuliofanya mwaka jana mwezi Novemba hapa Zanzibar, ambapo alitueleza kinagaubaga mabalozi tufanye kazi pamoja na mambo mengine ya kuvutia na kushawishi fursa katika uchumi wa bluu ikiwemo bahari. Lakini pili, kutokana na maelekezo hayo sasa kazi yenyewe ya ushawishi ilikuwa nyepesi. Taasisi ya KMI, Korea Maritime Institute, ndiyo taasisi bingwa ya serikali ya Korea ambayo inafanya kazi ya kufanya tafiti na kushauri serikali ya Korea na wadau wote wa uchumi wa bluu Korea juu ya mwelekeo wa sekta ya uchumi wa bluu, nchi za kushirikiana nazo, biashara na kadhalika. Kwa hiyo katika kuiweza kuvutia ushirikiano kati ya Korea na Tanzania kwenye sekta ya uvuvi ambao haukuwapo, KMI tukazungumza nao na ilikuwa rahisi kwa maelezo yetu kwa sababu tayari serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Dr. Hussen Ali Mwinyi ishafanya kazi kubwa. Kwa hiyo walipotafiti na wao wakajiridhisha kwamba Zanzibar ipo tayari na tayari kuna muongozo na tayari kuna kiongozi ambaye ni rais ambaye ana hamasa kubwa ya sekta ya uchumi wa bluu. Kwa ajili hiyo wakaamua mkutano huu wa kwanza kufanyika katika eneo la upande wa Afrika ya Mashariki ufanyike. Sasa kwanza kwa sisi ubalozi anatupatia kazi ya ufuatiliaji, lakini kwa wenzetu wa KMI sasa wakifika Korea wanakwenda kuzungumza na wadau wanaohusika ili tuende katika utekelezaji wa haya tuliyokubaliana. Sisi tunawahitaji, tulikuwa hatuna uwezo. Kwa hiyo lazima tukaribishe wenzetu wenye uwezo, na Korea wameonyesha nia ya kufanya hivyo na kushirikiana na sisi katika sekta hii. Asante.
Sasa hivi sekta ya uvuvi inachangia asilimia 1.8 ya pato la taifa letu, lakini pia vile vile ni sehemu ya protini ya wanyama, inachukua asilimia 30 ya protini nzima ya wanyama inayoliwa hapa nchini, kwa maana ya kwamba samaki, dagaa na vitu vya namna hii ni vinachukua asilimia 30 ya ulaji wa protini za wanyama. Kwa hivyo nyingine zinabaki katika kuku, zinabaki katika ng'ombe, mbuzi, kondoo na nyinginezo. Lakini hali ya wavuvi bado ni hali ya chini sana, na kwa msingi huo serikali inafanya jitihada kubwa sana ya kuwainua wavuvi, kuongeza kipato cha familia na kaya, na kwa msingi huo pato la taifa letu. Na ndio maana serikali imekuja na mpango wa economy wa uwezeshaji wa wavuvi, na wavuvi wameifurahia sana na wanaihitaji sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri, lakini na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa SMZ, kwa jitihada za makusudi.